Bwana, Nipashe ukurasa wake wa 5 limeandika kisukari hupunguza nguvu za kiume.
Nakumbushwa kila siku.
Sasa ugonjwa wa kisukari huathiri mishipa ya damu na utendaji wa viungo mbalimbali mwilini zikiwemo nguvu za kiume. Hii ni kauli ya daktari bingwa wa magonjwa ya homoni na kisukari kutoka hospitali ya taifa ya Muhimbili eneo la Mloganzila, Dr. Aidan Banduka. Sasa alisema ugonjwa wa kisukari unaweza kusababisha baadhi ya viungo vya mwili kama macho, ubongo, figo na hata hisia kushindwa kufanya kazi ipasavyo kutokana na mishipa ya damu kushindwa kusambaza damu kwa kiwango kinachohitajika. Sasa uwezekano wa mwanaume kuathirika ni mkubwa. Mishipa midogo ya damu inayosambaza damu kwenye viungo husababisha kiungo kushindwa kufanya kazi. Elewa neno
Kiungo.
Sasa mwanaume anayesumbuliwa na kisukari anaweza kukosa nguvu za kushiriki tendo la ndoa. Sasa akasema athari za kisukari hujitokeza baada ya miaka 5 hadi 10, na kwamba tiba inaweza kuhusisha dawa za vidonge, sindano kwenye mishipa au hata upandikizaji sehemu fulani za mwili kama njia nyingine zimekosa kufanya kazi. Mnachotakiwa mfahamu kwamba hiki ni nini? Mtindo wa maisha na ulaji usiofaa, hasa vyakula vyenye sukari nyingi, huongeza hatari ya ugonjwa huu.
Hatari.
Yaani hiyo kisukari Musa. Hata kukutia kisukari Salma, bahati mbaya sana ni moja kati ya maradhi ambayo ya kurithi.
Hatari sana.
Yaani ipo kwenye genetic. Kwa kama kuna familia yenu.
Wewe acha tu.
Oh, mimi hapa mbele niko wakati wewe nasoma hii nimesafiri sana.
Acha kabisa.
Yaani nimesafiri sana mimi.
Bila yani acha.
Unakuta familia inashambuliwa Salma. Yaani watoto wawili watatu, baba kisukari, watoto wadogo alafu sasa. Yaani wadogo.
Yeah. Sahihi kabisa.
Mtu hajafikisha hata miaka 20 tayari na kisukari.
Ana kisukari kabisa.
Mimi nakutana na hiyo na yani hiyo nimesafiri sana kichwani.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu daktari hapo kashauri tubadilishe mtindo wa maisha na nini, ulaji, mazoezi na vitu kama hivyo ili kuepuka hizo athari za ugonjwa wa kisukari.
Ndio. Yes.
Lakini tukirudi anachokisema Gerard, ni ugonjwa wa kurithi pia.
Sana.
Yaani moja kati ya sababu